Bonyeza 2. Kwa huduma zozote zinazohusiana na iTax, bonyeza 3. Kurudi kwenye orodha iliyopita. Mteja wetu mpendwa, simu yako ni muhimu sana kwetu. Kwa madhumuni ya uthibitisho na ubora, rekodi ya simu yako inaweza kuchukuliwa. Tafadhali subiri. Mshauri wa huduma kwa wateja atakuwa nawe baada ya muda mfupi.
Haina shida, hao watadili na KEBS. Najua watadili na KEBS, mi najua. Mi najua kenye nafanya.
True.
KRA halafu wadili na KEBS wenyewe because pia si mi najua kenye nafanya.
Ni ukweli. Ni ukweli babe. Ni ukweli.
Lazima wachunguzwe, mi ni mbaya.
There we go, darling.
Si mimi wamenitumia pesa mpaka ID sawa, si KRA ndio wanadili na KEBS yai.
And we are support. Twende nalo. Aha. Hebu tuwin. Si ndio hiyo babe?
Wana sasa, wacha niwafundishe vile inafanyikanga.
Aha.
Wacha niwaambie, ongacha ni reduce hapa wasinisikie wakichukua. Ona, KRA ndio wanastaki KEBS.
Okay. Aha. Aha.
Kwani KEBS ichunguzi pombe?
Ah, okay.
Mimi niliwaambia mi ni mbaya, mkinifanyia ujinga.
Okay. What?
I know who I am. Mi najua kabisa wale watastaki KEBS.
True.
KEBS itaenda kuwafuata.
Okay. Aha. Wow.
Kwani hamjui vile vitu zinafanyikanga Kenya?
Hii ndio itakuwa kesi kubwa. We?
Alafu akiona namba ni ya Ujerumani na wapigia, wana respect.
Eh.
Hai, kwani hamjui?
There we go. We? Mimi hata nime wa? Oh gosh.
Niliwaambia hii TikTok wasifikirie wao ni wajanja.
Eh.
Mi ndio mjanja hata kuwaliko.
Ni kweli. You know ni kweli. We, mi hata nimeanza we? Oh gosh.
Wewe tulia analysis. Nataka kufundisha watu wa Kenya na wao tunaweza wapeleka mbio.
We, acha nitulie.
Si bora umepeana pesa za kwenda nini kwa watu wanaenda kuchunguzwa gari zimejazwa mafuta.
Mhm. Yeah. Hebu jaribu kupiga simu tena. Maybe you never know. They might pick it.
Wewe tulia, mi nafanyanga vitu zangu hapa Terani.
Okay, wacha nitulie babe. Mi niko kwa hali ya kutulia.
Lazima hiyo pombe wanauza ichunguzwe, wafiche. Si guy, nani alitukisa King Master hapa, babe wangu?
Kimasta uko wapi?
King Master panda.
Sasa huyu mataka anaambiaje, we lala, hatuna bo matako. Mi niko hapa hadi kesho. Sasa niko sawa, naendesha truck.
Babe, tumetulia. We are waiting.
Wewe nyamaza hii.
Okay, sawa.
Mimi
Mi niliwaambia mi ni mjinga. Nikitaka kufanya vitu watu wakuwe shit, mtapiga nduru.
There we go, darling.
Si walinianza, wao ndio watajua mimi.
Ndio, yeah. Na wewe ndio unamalizia.
Si walinianza.
Walikuanza na wewe ndio unamalizia.
Lazima lazima nitakuwa nalipa 100,000, 200,000, wanaenda yani kila siku lazima pombe zao zikontroliwe.
There we go, darling. Walikuanza na wewe ndio unamalizia.
Si wao ndio walinianza.
Twende na. Yeah.
Nataka wao magifta wao wakuwe wanatoa pesa mpaka wajue mi who I am. Taka washika adabu.
Na venye unakaa poa. Ah, babes, wapendeza.
Okay, don't worry. Nimetumia na namba na KRA ingine nipige huko.
We, hebu tutunie tukae kwa kutunia.
Niliwaambia pora Kenya ni pora ukuwe na do.
Ni ukweli.
Akina Susa ni governor. Si unaona Kenya Bureau Standards wamenitumia hii.
Mumeona? Oh, wow.
Unaona?
Yeah, mumeona? Wow. Geoffrey, he doesn't joke.
Wamenitumia ya huko.
Hiyo namba ndio wanataka uwapigie simu ama?
Eh, wametuma Kenya Bureau Standards.
Hiyo ni Ah, okay.
Hii ndio wametuma. Sasa wameniambia nitume.
Wow.
Yaani niwaambie mi ni hatari kwenye lango.
Okay.
Wacha niandike message. Wa KRA wametuma kwa hii.
Ah, kwa hiyo simu ingine, hiyo simu ingine.
Sasa si ndio wametuma huku sasa, wakaniambia nimewaandikia, wakatuma haraka haraka.
Ah, okay. Alafu wamekwambia wapigie simu ama wamesema nini?
Hey, na wewe uko na mdomo, hata mtu hawezi ongea kitu ingine. Wewe tulia.
Ongea babe.
Si mi nadiri, mi ni pesa zangu zinapotea ama mi nipoteza 300,000? Are you stupid? Na sipoteza because najua napoteza kutesa mtu. Hey. Mi niliwaambia nafanya reaction, unanitusi online alafu nafanya react. Hebu sasa waandikie hii message yenye waandikie watumie, alafu nakutumia majina zao.